Mungu amenitendea na sijui ningefanya fanyaje ili nifike hapa, lakini kwa bahati nzuri Mungu amefungua njia. Ikawa mtoto wangu alikuwa anamuozesha binti wake, ikafikia siku ile ya harusi na sisi tukaalikwa huku, ndio nikapata kibali cha kuingia mahali hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilipokuja nilikuwa kidogo, nilikuwa siwezi kutembea, lakini sana nilipokuja nikaingia hapa kanisani, mchungaji aliponigusa tu vitu vyote vikawa kama vimeteremka, vimevunja vunja hii miguu, sijui ni kitu gani. Kuinua tena miguu siwezi, kurudi nyumbani sijui nirudije. Kama sikuwa na mtoto wangu, mtoto wangu akakodesha pikipiki ikanipeleka mpaka nyumbani. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimemuona Mungu wa mahali hapa, nimemuona kabisa, si kawaida. Maana nimetembea kanisa, mchungaji nisamehe kidogo, nimetembea makanisa,
Ongea tu mama, usiogope.
nimetembea makanisa, nimeenda kwa
Usitaje watu, usitaje watu.
nimeingia makanisa ya aina mbalimbali, lakini sijapokea uponyaji.
Sawa. Sawa. Ndio.
Nimejitahidi kabisa, sijapokea uponyaji huu niliouona mahali hapa. Hapa nimeuona sijui kama kitu gani chap, mara moja nilishangaa.
Yaani chap. Chap. Kwa amesababisha upone, harusi na unapona.
Ulikuwa
Piga makofi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mama, ulikuwa unaumwa miguu sana sana.
miguu, magonjwa ya aina mbalimbali mengi tu, hata siwezi nitawachelewesha kuwaeleza.
Hebu waeleze tu, hamna shida, eleze. Nakupa nafasi. Mwaibishe shetani ili aondoke moja kwa moja na ashindwe asimfuatie tena huyo mama.
Nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo, nilikuwa naumwa sukari, nilikuwa naumwa presha, ganzi, nilikuwa naumwa fangasi, nilikuwa naumwa presha ya macho, mpaka nikapelekwa kwenda nani huko Moshi huko, nikaenda kumenywa
Ukaenda kumenywa macho.
mpaka nimenya macho mchungaji.
Ai, si jamani mama. Wanakumenya macho yako bila sababu tu, wanakumenya menya tu.
Lakini sasa baba naona uponyaji mahali hapa.
Ai, si.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Na imekutesa miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6. Jamani, wangapi walimuona mama alikuwa hawezi kutembea?
Miaka 6.
Alikuwa hawezi kutaka kutembea. Miaka ngapi? 6.
Kwa kweli nilipoingia hapa mchungaji, niliuona uponyaji wa ajabu. Mpaka sasa naendelea kumshangaa Mungu. Mungu huyu ni wa kweli jamani, Mungu wa hapa ni wa kweli. Simameni jamani, mlioko mahali hapa, hebu msimame kabisa. Na hata kama hujaona leo, kesho utaona.